الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. الحمد لله، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki ya kutufikisha siku tukufu kwenye mwezi mtukufu wa Dhulhijja, siku ya Ijumaa, siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza tumsalie kwa wingi sallallahu alaihi wasallam, na ni siku Mwenyezi Mungu anatulipa malipo mengi kwa amali zetu chache. Mmojawapo ni kwamba ukija msikitini mapema ukakurubia na imamu ukawa ni mwenye kusikiza khutba, waambiwa kila nyayo moja yako walipwa mwaka mzima wa saumu na mwaka mzima wa qiyamul layl. Kila nyayo moja wewe ukachukua 100 upatiwe ibada ya miaka 100 ya siyam na qiyam. Ni neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo alahbabu fillah, kabla miezi kidogo tu tumemaliza ibada tukufu ya Ramadhan na tukasherehekea alhamdulillah Eidul Fitri, na insha Allah hapo tuwe tumesamehewa madhambi yetu, tumewacha huri na moto, tumepata Lailatul Qadr. Na baada masiku kidogo tu alhamdulillah, ni fadhila kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala, watu wamemaliza ibada tukufu kukamilisha nguzo tukufu, nayo ni nguzo ya haji. Na sisi alhamdulillah ikiwa tumeshirikiana na wao kwenye ibada ya saumu na ibada mbalimbali ambazo siku 10 za kwanza za Dhulhijja ibada yapendekeza zaidi kwa Allah kuliko mwaka mzima mwingine. Baada ya hapo, ya alahbabu fillah, tuna ibada ambayo imefungana na saumu, imefungana na haji, imefungana na zaka, bal hizo zote hazitakabaliwi mpaka isihi ibada kama hili, nayo ni ibada ya swala. Ni ibada muhimu sana kabisa. Utaona ibada ya haji, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa Saidina Jibril kuja kumletea amri ya watu kuhiji. Utaona ibada ya saumu ameteremshiwa Saidina Jibril kuja kuwafundisha watu, ama kuja kuamrisha Mtume afundishe watu, aamrishe watu wafunge. Lakini ibada ya sala, Mola Jalla Jalaluhu amemwalika Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye rihlatul Isra wal Mi'raj, na akampa yeye mwenyewe kabisa mubasharatan, hakuna hata malaika baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ibada tukufu kabisa, zingine zote hazisihi mpaka ibada kama hii ni isihi. Hasa ya alahbabu fillah, na ibada kama hii ni tumeamrishwa, ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sallu kama raaitumuni usalli, musali mulivoniona mimi nasali. Ni ibada ambayo hukubaliwi kuzidisha wala kupunguza, mpaka ufuate alivyofuata ama alivyosali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu amtakia khairi humpa kuelewa dini, humpa fiqhi akaelewa ibada yake ama ibada zake mbalimbali. Sasa hiyo alahbabu fillah, ibada hii ni ya sala tumeamrishwa, na ni ibada pekee kwenye zile nguzo tano ambao waifanya kila siku. Saumu ni mwaka mzima, mwezi moja kwenye mwaka. Haji ni mara moja kwenye umri wako mzima, na zaka pengine hata hutotoa maisha yako na ukaenda peponi, wewe hukufikisha kile kiwango, wewe ni maskini pengine. Ama haji huna uwezo nayo, Mwenyezi Mungu anasema kwamba lazima patikane istitaa. Sasa lakini sala, ayuha alahbabu fillah, ni ibada ambayo twaifanya mara kwa mara kwa siku mara tano, mpaka wengine dini zingine wanastaajabu hawa Waislamu walivyokuwa na commitment na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba wengine wanaamrishwa ama wanaambiwa kwenda mara moja kwa wiki, Na hawaendi. Hawa ni vipi? Mara kwa mara, malfajiri, adhuhuri, alasiri, maghribi, ishai, na bado wanayo ile sila, fungano na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ayu alahbabu fillah, la muhimu, je, ibada kama hini tunaifanya alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunafanya anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala? Mwanzo kabisa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Jambo la kwanza kabisa ambalo utakuja kuhisabiwa nalo, kuangaliwa, ni swala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa in saluhat faqad aflaha wa anjah, swala yako ikawa imetengea, iko sawa, ndivyo anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, hakika umefaulu na umepasi mtihani wa muda mchache. Lakini akasema sallallahu alaihi wasallam, wa in fasadat khaba wa khasir, swala yako ikaharibika, basi umepata hasara wewe hapa duniani na akhera. Ayuha alahbabu fillah, utaona hali zetu hapa kwenye mitihani mbalimbali, moja kwenye mtihani ya university, moja college, moja skuli, na ukifeli una chansi nyingine, ukifeli utajaribu tena ndio upate kupasi. Lakini hali yetu ya dunia tuloletwa, chansi yako ni moja. Ukishakufa wewe kuingia kaburini, ukatamani kurejeshwa hata siku moja, hutopata. Irji'uni a'malu salihan fima taraktu, kalla, Mwenyezi Mungu hakuna hiyo chansi. Hasa muhimu ni kwamba tuifanye hii ni ibada anavyotaka Allahu subhanahu wa ta'ala, na ametuletea mtumi kutuonyesha hapa inueni, hapa musifanye, hapa mufanye, mukifanya hivi siyo sawa. Ametuletea na masahaba alhamdulillah, wametupokelea na mashekhi zetu mpaka kutuletea sisi. Hasa ni muhimu sana ibada kama hii ambayo tunaitegemea kwenda peponi, ambayo tunaitegemea swala, amali zetu nyingine zote zitakabaliwe, tuwe tunaifanya kisawasawa. Ayuha alahbabu fillah, la khatari ni kwamba tusikize hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Sidna Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, akasema inna ar-rajula la yusalli 60 sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakuwa yuwasali ama ameswali miaka 60, 60 years, nayo ni umri wako kamili takriban. Wewe toa miaka 15 mpaka ubalighi, baada ya hapo anza kuswali vizuri mpaka 60 years, ni umri miaka 75, ni umri wa mwanadamu takriban. Lakini sikiza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wama tuqbalu lahu salatun, wala haikutakabaliwa hata moja kwenye swala zake miaka 60. Sababu nini? La'allahu yutimmu rukua wala yutimmu sujud. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pengine huyu hutimiza rukuu inavyotakikana, lakini anavyosujudu sio, ama sivyo anavyosujudu, au anasema wayutimmu sujuda wala yutimmu rukuu, ama sajda yake anaisujudu sawa sawa, lakini anavyosujudu anavyorukuu sivyo sawa. Sasa miaka 60 hakutakabaliwa sala yake hata moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, si mimi. Saidina Umar radhiyallahu anhu ardah akasema inna ar-rajula la yashibu fil islam, mtu atakuwa ameinukia mpaka amezeeka kwenye Uislamu, walam yukmil lillahi rak'atan wahida, na wala hakukamilisha hata rakaa moja kamili. Miaka yote yosali, lakini hata moja rakaa yake ikawa ni ukamilifu, sivyo. Akaulizwa, ya Amira almu'minin, ni vipi, kwani amefanya vipi? Akasema yuarukuu, lakini sivyo alivyorukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuasujudu sivyo alivyosujudu, na yuendelea kufanya makosa hivyo hivyo. Mtu utamwona pengine wewe miaka 60 yuko ama miaka 70 kwenye sala, kuna makosa tutakayoyataja yuwafanya, huyo umri wake wote aendelee na makosa.
Ni hatari tutakuja kuingia kwenye watu ya hadithi hii ya Mtume, miaka 60 maskini ameswali na hata mmoja haikutakabaliwa bado. Ndio leo tuangalie makosa yanayopatikana kwenye sala. Alhamdulillah, kwa wengine itakuwa ni kukumbushana, kwa wengine ukiyaona makosa kama haya kwa mwenzako Muislamu, mrakibishe, asiendelee hivyo hivyo. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Ukiona mtu anafanya jambo ambalo si la sawa, mwite tu polepole, ndugu yangu, lakini kihikma. Mara nyingine utamuita mtu, wewe wanionaje mimi? Mimi mtu miaka 60, miaka wataka wewe kijana unifundishe mimi namna ya kutawadhi, ama unifundishe mimi namna ya kusali na miaka yote nasali. Waambiwa Sayyidina Al-Hasan wal-Hussein radhiyallahu anhuma, wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuja kumwona mzee yuatawadhi lakini yakosea. Sasa akawa na wao ni vijana wadogo, wamefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kutawadhi. Sasa tutamfundisha vipi sisi huyu? Tukimwingilia kumwambia ataona yeye ni mtu mzima, tumkosea heshima. Tukimwambia wewe wakosa kwenye kutawadhi, na akiendelea hivi maskini swala yake haiko, tutafanya vipi? Akaambia, ammu, mimi na ndugu yangu huyu twateta kwenye kutawadhi, hebu tuangalie nani watawadhi sawa. Yeye wa kwanza na Hasan akawa ametawadhi vizuri kabisa alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Sayyidina al-Hussein naye radhiyallahu anhuma akawa na yeye ametawadhi vile vile. Akamwambia, wewe ni sawa na huyu sawa, mimi ndiyo makosa nayo tawadhi sivyo ninavyofanya mimi. Akawa amemfundisha kihikma, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, maneno mazuri, sio kumwambia mtu wewe mtu mzima wewe wasali vipi, sala gani hizi, hazitakabaliwi hizi. Sasa ya alahbabu fillah, kwa hikma na mau'idha hasana. Wanazuoni wanasema hii ni swala, makosa yanayopatikana, kuna makosa sampuli mbili. Kuna makosa ambayo yanapatikana kabla ya sala na kuna makosa ambayo yapatikana ndani ya sala. Tutaangalia yote insha Allahu taala kwa muda mchache ambao tunao, tujaribu kurakibisha biidhnillahi alkarim, na tutaeleza makosa ni haya na sawa anavyotaka Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hivi. Kosa kabla ya sala, kabla ya kuingia kwenye sala, ya alahbabu fillah, lazima tujiandae kuingia kwenye sala. Kuna mambo lazima tuyafanye kabla ya kusali. Kiwa hukufanya, sala yako itakuwa haikusihi. Mfano, ukivaa nguo ambazo zina najisi, ikiwa wewe una janaba, ikiwa wewe huko tawadhi, ikiwa wewe huku wasali mahali ambapo najisi mengi. Lakini tuangalie kosa la kwanza kabisa, mtu atakuja ametoka kazini na ametoka ataka kuja kwa hijamaa, ataingia chooni na atakojoa, atatoka haraka haraka, pengine na hakukamua ule mkojo, drops zimtoke polepole, kumbe huenda haraka hivyo yeye maisha yake, na ikawa inamharibia tahara yake, nijisi nguo zake. Lazima nguo ziwe tahara na mwili uwe tahara kabla ya kusali. Hasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, tanazzahu min albauli fa inna ammata adhab alqabri minhu, jitahirisheni, kamueni vizuri na mikojo munapokojoa, kwa sababu adhabu ya kaburi ya watu wengi wanaopata adhabu alqabri ni kwa sababu ya mikojo, hawakamui, hawawi ni mwenye kuhakikisha kwamba umetoka. Usiwe na haraka ya kupata jamaa ikiwa sala yote haikutakabaliwa, hakikisha vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwenye kaburi mbili, akasema hawa walioko ndani ya kaburi wanaadhibiwa hivi sasa, na si kwa mambo ambao ni makubwa waliofanya. Mmoja alikuwa akiingia chooni hahakikishi kwamba amemaliza kukojoa, yotoka haraka haraka, yale mikojo huvuja kidogo kidogo, akawa yeye hana swala tena, nguo zimekuwa najis. Nasema sasa hivi adhibiwa, na ni moja kwenye sababu za adhabu al-qabr, mtu kuadhibiwa kwenye kaburi. Wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo Kaburi lake alikuwa anaadhibiwa. Ni mtu ambaye kana yamshi bin namima, alikuwa akichukua maneno hapa kupeleka hapa, kuchukua hapa kupeleka hapa, kwa nia watu watete, unamima. Hasa kosa la kwanza kabisa kabla ya swala ni kwamba wewe ujitahirishe vizuri. Ukiingia chooni hakikisha vizuri, hakikisha umemaliza vizuri, umejisafisha na umekuja. La pili, ayu alahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaona masahaba zake wametawadhi, na kwenye kutawadhi haraka haraka hawakuosha miguu yao sawa sawa, hasatan kwenye visigino zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatolea ukali na akasema, hadithi iliyopokea Nabii Huraira radhiyallahu anhu ardah, wailun lilaqabi minan nar, ole wake mtu ambaye atafanya haraka haraka na asioshe vizuri visigino zake ama mguu wake vizuri, akawacha mahali na udhu wake haukukamilika na swala itakuwa haiko, minan nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametushia na moto, tutahadhari sana. Sasa unapotawadhi hakikisha umetawadhi vizuri, umefikisha kila mahali. Kuna wengine nguo imefika hapa haipandi, atatawadhi hapa hapa, hakutakabaliwa udhu mpaka uoshe mkono mpaka ufikishe mpaka hapa, uso ufikishe mahali unapoanza nyele mpaka chini ya hapa, na sikio mpaka sikio. Na wanawake amevaa hijabu na huku atapakapaka tu hivi, hakutakabaliwa ule udhu wala ile sala haitotakabaliwa. Lingine ya ahbabu fillah, makosa kwenye kutawadhi, adamu takhlilu alasabi'i, kwenye miguu hasatan ama mikono, hasatan ni kwenye miguu ndio la faradhi. Ni kwamba pale unapoosha miguu, chukua hichi kidole chako kidogo, pitisha baina alasabi'i, hakikisha ikiwa kuna mahali popote maji hayakugusa, ule udhu wako haukukamilika na sala yako itakuwa haiko. Pole pole kule kukosa kufanya, na wengi utaona tu mtu anajiwekea mguu hivi, ya Allah, na wapili ataupeleka hivi, khalas, yeye aenda kusali. Tusiingie kwenye watu. Mtume amesema miaka 60 maskini ameswali na hata hakuna swala moja iliyotakabaliwa na Allah. Ni hatari sana, ni umri wako mzima. Usiende kule kwamba wadhania kuna mazuri umefanya wewe, umeswali matahajudi, masunna na swala za faradhi, kumbe ndugu yangu hata moja kutakabaliwa. Ni hatari sana. Lingine, ayu alahbabu fillah, kwenye makosa tunayofanya kwa kabla ya sala ni pale unapotawadhi na unaosha viungo zako zaidi ya mara tatu. Faradhi unapoosha uso, mkono, miguu ni mara moja moja, lakini sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mara tatu, na sio kuchukua maji kufanya hivi na hivi na hivi, ni mara tatu. Kila ukichukua mara moja ni mara moja, mara ya pili na mara ya tatu, hiyo ndiyo sunna. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuzuia kuzidisha mara ya tatu. Sikiza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akawa yeye ametawadhi na akawaonyesha masahaba, akaambia hakadha alwudu, hivi ndivyo inayopasa mtu kutawadhi, mara tatu tatu. Kiungo ukioshe, chukua maji uoshe mara kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, usipitishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faman zada ala hadha, mwenye kuzidisha mara hizi tatu, akasema au naqasa, ama mwenye kupunguza, faqad asaa wa dhalam, huyo amefanya maovu na amedhulumu. Ikiwa maji ni ya mwenyewe, wewe umefanya israfu. Sasa pale tunapotawadhi, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamilisha mara tatu, usizidishe, usizidishe hata mara moja. Ukizidisha umefanya maovu. Hiyo alahbabu fillah, kabla ya swala, makosa mengine yanayotokea mara nyingine ndani ya swala. Kabla ya swala ni muhimu na ni lazima kwamba ustiri aura yako. Huwezi kusali utakavyo wewe, na aura ya mwanamume ni mabaina surati warukbati, kitovu mpaka goti. Hasa lazima uwe umehifadhi vizuri, umestiri aura yako. Na mara nyingi kuna makosa, mimi nimeona na wewe pengine umeona, mara nyingi mtu anasujudu na huku nyuma kuwazi, yuko Utaona suruali iko chini, amesujudu, fulana imepanda juu na aura yake nyuma yaonekana. Yule hana sala, yule ni hatari. Lingine ya alahbabu fillah, sala Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma alikuwa na mtuma wake ambaye amemwacha huri, akawa amesimama kichwa tu hakufinika. Akamwambia, je, wewe ikiwa waenda kusimama mbele ya mfalme mkubwa utavaa vipi kusimama mbele yake? Asema nitajifinika vizuri, nitahakikisha niko vizuri. Akamwambia, wewe enda kusimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, hakikisha usimame vizuri na umevaa vizuri. Swala ndugu yangu, ukifanya kitendo hichi swala itasihi, lakini je, ni adab ya kusimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala? Mfano wewe umeambiwa ufinike aura yako ambayo ni mabaina surati warukba, lakini ukavaa three quarters, umevaa three quarters, alhamdulillah, sala yako itasihi. Lakini kweli wewe ukaalikwa kwa president, wewe nyumbani kwake ungeenda na kithrikota, waenda kusimama mbele yake, na ujue wasimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, King of the Kings. Ndiyo Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha salla ahadukum, pindi anaposali moja wenu awe amevaa nguo zake vizuri za kupendeza, ujipambe vizuri, fa inna Allaha ahaqqu man tuzayyana lahu, Mwenyezi Mungu ni haki zaidi mwenye kupambiwa unaposimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisimama na kifrikota, wengine mpaka huwa kishoto zaidi akainama mpaka goti huonekana, wasimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe umepata taufiki, kuna mwenzako haswali, umepata taufiki, Mola amekualika ndani ya nyumba yake, unakuja kiovyo ovyo, sivyo? Ayu alahbabu fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu ni haki zaidi ujipambe na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye Qur'ani ametuamrisha akasema, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, enyi wanadamu muwe chukueni pambo lenu mujipambe vizuri unapokwenda msikitini. Sasa sitrul aura ni muhimu sana. Utapata makosa, mwanamke anakwenda anajifinika hijab. Nimeona nchi za nje anajifinika hijab, amejifunga vizuri, hapa shingo ni wazi, pengine miguu yake ni wazi, ni aura. Mwanamke kwenye sala anakubaliwa hichi kipande cha mkono na uso peke yake, mahala popote ikawa ni wazi, sala yake haiko. Hasa tuhakikishe ya ahbabu fillah. Na lingine ya ahbabu fillah, makosa yanayopatikana kabla ya kuingia kwenye sala ni kwamba mtu kufanya haraka haraka toka nyumbani haraka haraka, ama umekuja hapa umeona imamu yuko kwenye rukuu ukakimbia, wakimbia haraka haraka. Wengine hukukumbusha pale, sisi uswalisha inna Allaha ma'as sabirin, maana yake Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye kusubiri, na wewe imamu subiri, usifanye haraka. Sivyo anavyotaka Allah, sivyo anavyotuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema hadithi iliyopokea na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, idha uqimatis salatu fala ta'tuha wa antum tas'aun, kukikimiwa sala, sala imesimama, imamu pengine yaendelea ama yuko kwenye rukuu, musije munakimbia, munakuja na mbio, musije hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'tuha wa antum tamshun, muje mwatembea pole pole. Anasema ile mtakaodiriki endeleeni, ile yenye kupungua kamilisheni. Kuja haraka haraka kupata, hukupata suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe kule kwenye kuanza kutawadhi tayari uko ndani ya sala, endelea tu pole pole. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema endelea tu pole pole, utapata imamu hasatan yuko kwenye rukuu, watu utakimbia, wengine mpaka upiga kelele inna Allaha ma'as sabirin. Sivyo anavyotaka wala sivyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kosa linalopatikana ayu alahbabu fillah kwenye sala zetu ni at-tanaffulu inda iqamati salat. Mtu amekuja msikitini amechelewa, imebakia dakika moja Ama mbili, ataingia kwenye sunna, ataka kupata sunna ni nzuri, hakuna shida, lakini yatakikana kuna fadhila kubwa swala ikikimiwa, kule kupata takbiratul ihram na imamu kuna malipo makubwa. Allahu akbar anaposema na wewe kwamba umefunga swala, ina malipo makubwa. Sasa ikiwa wewe uko kwenye sunna, umekuja kuchelewa, uko kwenye sunna, swala yakimiwa, mambo yako ni mawili: ama uswali haraka haraka umalize, ama uache ile swala ya sunna uingie kwenye faradhi. Ndivyo anavyotuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema idha uqimatis salatu fala salata illa almaktuba, pindi kukikimiwa swala ya faradhi hakuna tena swala nyingine isipokuwa hii ya faradhi. Kiwa uko kwenye sunna yako, fanya haraka haraka, maliza, ama uiwache uje upate fadhila za takbiratul ihram. Lakini wengi utapata mtu, wallahi utamwona mtu mpaka swala rakaa kwanza hukosa, nataka kumaliza ile sunna yake, hii jamaa nitaipata tu, nitaikamilisha. Sivyo ndugu yangu anavyotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu. Makosa makubwa hapa yanatokea ndugu yangu, yaweza kuharibu sala yako kabisa, nayo ni aljulusu ma'al qudrati ala alqiyam, kukaa msikitini kwa kiti na ilhali unaweza kusimama. Swala yako yaenda ikiwa wewe unaweza. Kule kusimama ni nguzo ya swala kwenye mwenye kuweza. Ikiwa umeweza hata kiasi, wanazuoni wanasema umeweza hata kiasi ya kusoma wa suratul Fatiha, simama. Hukuweza kurukuu, kaa urukuu na kichwa chako. Lakini ukawa leo utapata mtu supermarket ametoka amesimama kwenye kiu muda mrefu, kwenye wapi husimama, kila mahali husimama, lakini ikifika msikitini ndio mtu anatafuta njia ya kukaa. Mtu ukiwa una maradhi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, umekubaliwa. Mtu ana maradhi, ana sababu, umekubaliwa. Wallahi nimeshuhudia shekhe letu na Sharif Karama, mtu miaka 80 na utamwona swala ya sunna yajaribu kusimama nayo, hatawezi, magoti atasimama, atajilazimisha, atakwambia kuna thawabu hasa kule kusimama. Na swala ya faradhi haitakabaliwi ikiwa wewe waweza kusimama na hukusimama. Ni nguzo. Nguzo ikikosekana ile swala imekwenda. Sasa mtu ikiwa kila mahali huweza, msikitini peke yake ndio utakuwa huwezi kusimama. Ni muhimu sana ukiweza, waambiwa hata part of it, ukiweza kusimama kiasi ya imamu kusoma Fatiha, simama. Washindwa, keti, hakuna shida, kiasi tu. Fattaqullaha mastata'tum, kiasi unapoweza wewe. Hukuweza, lakini mtu ana nguvu zake, kwengine atasimama, hapa atasimama, lakini utamwona ikifika msikitini ndio hasimami. Itakuwa ni sababu ya swala yako isitakabaliwe, kwa sababu kuna nguzo muhimu, nayo ni alqiyamu ala alqadiri, na wewe mwenye kuweza hukufanya, utakuwa umefanya makosa. Ayuha alahbabu fillah. Na lingine ayuha alahbabu fillah ni adamu raf'i alyadaini fi takbirati alihram. Kule kunapofungwa swala yatakikana sunna swala tufanye alivyosali Mtume, alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kunapofungwa swala ni uinue haya mikono miwili, na wanazuoni anasema ulete karibu na mabega yako na karibu na masikio yako, useme Allahu Akbar. Ni muhimu uinue haya, si kwamba itaharibu sala yako, kuna mengine hayaharibu sala, lakini anavyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema sallu kama raaitumuni usalli, si wawe hivi Allahu Akbar, si hivyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama ufanye hivi ama nini, peleka hapa mikono yako na ufunge. Lingine ya alahbabu fillah, hili ni hatari sana, nayo ni takbiratul ihrami qabla al-imami, nawe kufunga swala kabla ya imamu, tayari swala yako imeharibika. Imamu anapofunga swala, ngojea usikie Allahu Akbar, usikie ile ra, sasa ufunge wewe. Mtu utasikia imamu amefunga Allahu Akbar, yeye kumbe amepeleka mikono kabla ya imamu, swala yako imekwenda. Ukifunga pamoja na yeye sawa sawa, ama ukifunga kabla yake, swala yako imeharibika tayari. Ikiwa umejua, fanya haraka haraka ufunge swala tena, Ama ile swala yote imeharibika, haikutakabaliwa. Kwa ijmaa ya wanazuoni, mwenye kufunga ile takbiratul ihrami, kusema Allahu akbar mbele ya imamu. Sasa la muhimu ni imamu akisema akbar, kufikisha wewe sasa funga, otherwise wajiharibia sala yako ayu alahbabu fillah. Lingine kosa linalopatikana, musabaqatul imam fi ruku'i wasujudi, kumpita kabisa imamu. Imamu yuko kwenye sujudu, kabla hajainua kichwa wewe ushainuka. Ama imamu yuko kwenye rukuu, kabla hajasema samia Allahu liman hamida, umeinua wewe. Sikiza ndugu yangu, hatari yake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kwamba ama yakhsha ahadukum idha rafa'a ra'sahu qabla al-imam, je, mmoja wenu haogopi akija kumtangulia imamu akainua kichwa haraka haraka kabla ya imamu, an yaj'ala Allahu ra'sahu ra'sa himarin, Mwenyezi Mungu umeinua kuinuka abadilishwe kichwa chako kiwe ni kichwa cha punda, akubadilishe kwa hasira. Kwa nini? Ju'ilat al-imamu liyutamma bihi, imamu amewekwa ni kufuatwa, usiwe wewe ukafanya haraka haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema au yaj'ala Allahu suratahu surata himarin, ama Mwenyezi Mungu amgeuze sura zake kwa hasira amfanye sura za punda. Ni hatari. Ndio masahaba wanasema tulipokuwa tukisali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekwenda rukuu, tukisimama samia Allahu liman hamida, tukisema rabbana laka, Mtume mpaka kichwa chake kifike chini ndio sisi twaenda. Lakini mtu utapata tu yuaenda yamtangulia imamu, ni hatari. Usije Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukawa umeinua mara ujiona umebadilika umekuwa punda, ni hatari ya ahbabu fillah. Lingine atumaninatu ama adamu tumaninati fi salat, kukosekana utulivu kwenye sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna sahaba ameingia akasali, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameketi kando na masahaba zake. Huyu ataka kuja kujoin, akamwambia rudi ukasali, hujasali. Akaregea akasali, kasali vile vile, akaja tena akamwambia rudi ukasali, wewe bado hujasali. Akarudi mara ya tatu akamwambia akamwambia ya Rasulullah, mimi sijui namna nyingine, ni hivi tu, nieleze. Akamwambia takana ipatikane tumanina, ukienda kuirukuu tulia pale, ukimaliza nyorosha mgongo wako. Wengine huenda sisi hivi, ukasimama kidogo hivi ukaenda, nyorosha, usimame, kupatikane tumanina, na uende sujudu. Hakuna nyoka pale, mtu anaweka kichwa anaruka hivi. Yatakana tumanina, utulie. Ikiwa hukufanya wasali na sala yako itakabaliwi. Mtume amemregesha mara tatu. Lingine ya ahbabu fillah ni takbiratul ihrami wa anta raki'un. Umekuja msikitini, kuna takbiratul ihrami yatakana ufunge swala na imamu yuko kwenye rukuu, ukasema Allahu akbar moja kwa moja, Allahu akbar, sala yako haiko. Yatakana takbiratul ihrami ufunge na kiwa umesimama, Allahu akbar, ndio Allahu akbar uende rukuu. Usifunge Allahu akbar ukwenda nayo. Takbiratul ihram umalize na ilhali umesimama, wacha rakaa ikuache, haina shida, lakini ukienda hivyo sala imekwenda. Nyingine ya ahbabu fillah, makosa mengine ni pale adamu tahriki shafati inda alqiraa, kule wasoma suratul Fatiha na nini na midomo yako ya hayataharak, wasoma ndani ya moyo, kile kisomo hakitakabaliwi, ambiwa, na sala yako pia itakabaliwi. Wasoma alhamdulillah. Masahaba wanasema tumeona ndevu za mtumi zikitaharak kwenye sala za dhuhuri na lasiri, twamuona kwamba yeye yuasali na ulhali yuasoma. Sasa na wewe ukisoma tu hivi umefunga tu mdomo wewe moja kwa moja wasoma, ambiwa bado kile kisomo hakikutakabaliwa. Lingine adamu almubadarati ila dukhuli fi salat, umekuja umemwona imamu yuko kwenye sujudu, usisimame pale ukamngojea asimame, nenda moja kwa moja, ile raka haiko. Ikiwa umepata kwenye rukuu sala, lakini umekuja yuko kwenye rukuu, yuko kwenye tahiyatu, wewe moja kwa moja Allahu akbar, Allahu akbar, nenda moja kwa moja. Wengi utaona husimama watu, mngojea wacha amalize hiyo rakaa aje tena. Ni makosa, hayaharibu sala, lakini hufanyi anavyofanya ama anavyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lingine haraka lenye kuharibu sala ni pale unaposujudu, yatakana viungo saba zidare ardhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin, nimeamrishwa ni sujudu na viungo saba. Ikiwa kimoja kwenye hizi hazikugusa ardhi, swala yako haiko. Cha kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ni uso hapa pamoja na pua. Cha pili ni mkono wako hapa, mkono na huyu ni tatu, goti hili na hili ni tano, na miguu, vidole za miguu. Mara nyingine ukiweka hivi mguu wako, swala yako haiko. Wengine huinua kabisa miguu, swala haiko. Ndio shekhe akasema kweli, wallahi nimeamini ile hadithi ya Mtume kwamba miaka 60 mtu atakabaliwi. Nimemwona mzee yasali ana miaka 70 akisujudu miguu huinua juu. Sasa lazima hizi viungo saba zipatikane, ya alhababu fillah. La khatari lingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unaposali usiinue macho yako juu, hata kukiomba dua usiinue. Akasema la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum, wawe wenye kuwa kustop kabisa watu wenye kuinua macho yao kwenye sala, ila samai au la tarji'u ilayhim, ama Mwenyezi Mungu hayo macho atayachukua yasirudi tena. Uwe ni kipofu, ni hatari. Pale unapokuwa kwenye sala, wewe uangalie mahali ambapo unasujudu. Kumalizia ya alhababu fillah, ni qira'atu suratul Fatiha, ni nguzo lazima. Imamu akisoma yake usisome. Imamu akianza kusoma suratul Fatiha, amri ya Mwenyezi Mungu, wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ukisoma Qur'ani nyamazeni, sikizeni. Akishamaliza imamu wala dhalin amin, soma Fatiha. Rakaa yoyote kwa madhhabu yetu Imamu Shafi'i ambayo hukusoma suratul Fatiha, ile rakaa haiko. Kiwa umesahau uko rakaa ya pili, je, nimesoma sikusoma? Kwenye rakaa ya kwanza nimesoma sikusoma? Wewe hukusoma. Imamu akimaliza swala ongeza rakaa moja, ile rakaa haikutakabaliwa. Na ukiiacha umesali tu tatu wewe, ikiwa ni ya dhuhuri. Lingine ayuha alahbabu fillah, ni kumaliza thalathu harakatin mutawaliyat, kufanya haraka tatu na wewe kwenye sala zilofuatana. Ukachukua kwenye sala ukafanya hivi mkono ni ya kwanza, peleka hivi ya pili, regesha hivi ya tatu, sala imekwenda. Waweza kufanya hivi, regesha mkono, ukifanya tena huku ni moja tu tena, lakini tatu zilofuatana, ama umefanya movement tatu zilofuatana, sala yako imekwenda. Na malizia ya akhir ndiyo hii muhimu sana, siku ya Ijumaa tusikie vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam mafundisho yake ni kwamba wapata swala ya Ijumaa ukipata rakaa ya pili kwenye rukuu. Umekuja imamu yuko kwenye rukuu, ukimpata pale umepata Ijumaa, wakamilisha rakaa ya pili. Umepata imamu ameshasimama kwenye rukuu ama yuko kwenye tahiyatu, wewe utaswali ya dhuhuri, utaswali rakaa nne. Wengi otherwise ukisali hizo mbili za Ijumaa, swala yako haiko, haikukamilika ile swala wadaiwa. Ndio wanasema wanazuoni, nawa wa ma salla, ametia nia kule kwenye kufunga swala utatia nia ya Ijumaa, lakini kwenye kusali utasalia dhuhuri. Nawa wa ma salla wa salla wa ma nawa. Sasa ni muhimu ayu alhababu fillah, Ijumaa wengi huja hupata sisi, imamu yuko kwenye tahiyatu, utakuja utakaa tahiyatu, utaongeza mbili. Si mbili ndugu yangu, ni ya dhuhuri kamili. Ukitaka kupata ile Ijumaa umepata kwenye rukuu, umepata ile rakaa, ndiyo utakuwa umepata Ijumaa, utaongeza moja. Lakini ukishaikosa rakaa ya pili, tayari Ijumaa yako itakuwa lazima iwe ya dhuhuri, usali nne. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alani wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wala mahruma bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.